Sijamalizana na wewe katika hilo. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ametamka jambo ambalo ni kama aliwataka, hakupenda jinsi viongozi wa eneo la Mlima Kenya walivyokuwa wakikubali kushindwa walipokuwa wanaona matokeo, na akawa amedai kwamba kulikuwa na uchakachuaji wa kura katika eneo hilo zima la Mlima Kenya. Kauli kama hiyo unaizungumziaje?
Ni kweli alisema kwamba ukweli utapatikana, na katika siasa huwezi jua alikuwa na sababu gani, labda pengine ana ushahidi ambao tufahamu. Sasa siwezi kusema kwamba kuna sababu gani ambayo ilimfanya akasema hivyo, lakini kwamba kama yeye Kalonzo ni mwanasheria, aliposema kwamba ukweli utapatikana, labda kuna jambo ambalo ako nalo, labda pengine ako na ushahidi ambao tusifahamu ni ushahidi gani, lakini uliona kwamba alikuwa na ule ukamilifu kwamba wengi ambao wamesema kwamba wamekubali kushindwa wasingesema hivyo, na ana sababu zake nafikiria
Lakini nadhani pia na wale ambao waliotangaza kwamba wamekubali kushindwa walikuwa na sababu zao. Huoni?
walikuwa sababu zao. Najua walipotazama zile form 34A zikatandazwa kila pale katika mtandao wa IEBC, zilikuwa pale na kila mtu angechukua pale ajumuisha na kadhalika. Wakaona kwamba wameshindwa na wakasalimu amri, wakasema tunashukuru wale ambao walitupigia lakini hatukuweza kushinda, wengine wakashinda, tunashukuru kwamba taunga mkono kuanzia hapa tunapoendelea mbele. Na ni demokrasia kufanya hivyo, ni demokrasia, ni hali nzuri ya demokrasia kufanya, kusema kwamba nasalimu amri, nimeshindwa na wale ambao wameshinda na washinde na washindwa tu kutoka pamoja.
Mimi si mwanasiasa, mimi ni mchambuzi tu na mfuatiliaji wa karibu kama mwanahabari.
Ndio. Ndio.
Utanisamehe kwa maswali yangu. Lakini huoni kusema kwamba upinzani umechakachua?
Nafikiria sasa labda pengine ni Kalonzo atajua. Ni Kalonzo mwenyewe atajua. Mimi sitafahamu, lakini alipoongea na unaona kwamba kuna authority wake kama wakili, labda pengine ako na yale ambayo tu hatuwezi fahamu kwa sasa. Lakini
Katika fikra tuna mtazamo wa mtu wa kawaida, layman language kwa mfano, mtu ambaye ana uwezo wote wa dola na intelligence yote ya dola aseme ameibiwa na mchoma mahindi hapo nje, huoni kama ni kinaya?
Yeah. Salim, najua Kalonzo ako serikalini na Azimio hawako serikalini wakati huo.
Lakini wanaungwa mkono na serikali.
Wanaunga mkono serikali. Kuna baadhi ya vyombo vya serikali zimeunga.
Sio baadhi, Ikulu inaunga mkono.
Hatujapata udhibitisho kwamba,
Rais anapigia Azimio wazi.
lakini rais si serikali yote.
Rais ndio kichwa cha serikali.
Rais ni mtu binafsi, ni kichwa cha serikali, lakini hawezi beba vyombo vyote vya serikali.
Inawezekana kichwa kikakosa kubeba mguu.
Salim, kile ambacho ningependa kuchangia ni kwamba katika hilo swali lako, Kalonzo Musyoka alipeana nafasi kubwa sana alipojiunga na Azimio, kwa sababu wengi walikuwa wanatarajia kwamba awe ni mwanaji, awanie urais, na wengi pia wakabashiri kwamba labda pengine atakuwa mfuasi wa Raila Odinga katika tiketi ya Azimio. Na alipoacha hiyo nafasi akasonga kando, akaachia Martha Karua kusimama pale. Sasa leo ilikuwa kuonyesha kwamba bado wako pamoja. Isitoshe kwamba kura zimemalizika, lakini kwamba wale wafuasi wao, wale constituency wao kwamba wamakinike kwamba mambo yako sawa, mambo yako shwari. Ni assurance. Sioni kwamba ilikuwa ni kujipigia, sioni kama ilikuwa ni kujigamba kufanya, lakini kuashua tu kwamba tuko pamoja na tungependa amani. Mwishowe alisema kwamba tungependa kuwa na amani katika tulivu, hali ya tulivu katika kila sehemu ya nchi. Najua sijajibu swali lako vizuri kwa sababu siwezi ingia katika fikra za Kalonzo, nini kilimfanya kwamba aseme kwamba ukweli utapatikana. Na ni kama mwanasheria anajua kwamba labda pengine amejua mambo ambayo hatuwezi fahamu kwa sasa. Yeah.
Nuru ana swali la mwisho katika hilo swala la mkutano kabla sijakwenda kwake Ojwang.
Na walikuwa labda na haraka gani katika kufanya mkutano huo kwa wakati kama huu ambapo bado uchaguzi unaendelea, hesabu bado unaendelea?
Yeah.
Kuna watu wanasema, Prof, kwamba kuna wakati wakikutana hapa Nairobi, kuna wanaazimio walikuwa wakitangazwa washindi katika maeneo mengine.
Yeah. Yes.
Kulikuwa na haraka, kwa nini wasingengoja wanaazimio wote walioshinda wakaja, mambo
Yeah.
Wakamaliza kila kitu.
yakatulia, wakakutana?
Asante, asante Salim, asante Nuru kwa hilo swali. Nafikiria kuna baadhi ya wale ambao walitazamia kwamba wakuwe na kongamano baada ya uchaguzi kuisha, baada ya kuhesabia kura kuisha kila pahali, na kuna wengi ambao wameona labda pengine walienda haraka, waliharakisha hilo kongamano, kwa sababu kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wanaongea pale walisema kwamba walisafiri usiku ili wapate kufika kwa mkutano.
Prof, shikilia pumzi hiyo, naambia tusikize katika.